Na tukiwa stesheni kufuatia kile ambacho kimetokea, tumeamua kumtafuta Mzee Chembelo na atujuze kwa kina na kwa undani kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa. Mzee, asalamu alaykum.
Umsalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za asubuhi.
Mimi nimeamka sijambo, bibi yako hajambo, ndio maana umeniona nimekuja town.
Mzee, mwendelezo unaendelea. Wekundu wa Msimbazi Simba wameshinda hapo jana dhidi ya JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo. Ushindi huu kwa upande wa pili unaendelea kuwa na msimamo wa kusema kuwa hawatacheza licha ya tarehe kupangwa hapo jana, utachezwa tarehe 15 mwezi ujao.
Viongozi wao ndio wamesema hivyo kwamba hawatocheza. Na kuhusu swala unaouliza la msimamo wa Simba Sports, mimi nasema, mimi unajua nakuaga sawa. Simba Sports mechi zake zote atacheza na atafaulu zote. Kwa sababu gani? Hamna kipingamizi.
Unaionaje sasa performance ya Simba Sports Club kwenye mechi hizi mbili? Tunawazungumzia kwa maana ya kwamba Mashujaa hapa KMC Complex dhidi ya mechi ya jana ambayo ilichezwa General Isamuhyo. Simba, kuna namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wanalalamikia kuwa marefali wanaonekana kuwa upande wenu kwa asilimia kubwa.
Nasema hivi, unajua kwenye mashindano kuna mambo kama mawili. Umeona, mwingine anaweza akakwambia mimi nyumba hii nitanunua mnada, mimi nyumba hii nitanunua kwa milioni 30. Mwingine anakwambia nyumba hii mimi nitanunua kwa milioni 40. Umeona? Sasa kuna baadhi ya watu, siwasitaji timu gani, kuna baadhi au si viongozi gani, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tuna 100 tutawapa, sawa, 100 mtawapa. Lakini kuna baadhi ya watu nao wanasema wanacheza na watu watatu. Umeona? Kuna watu wanacheza na watu 11, kuna watu wanacheza na watu watatu. Unafikiri nani anashinda hapo zaidi? Anashinda anacheza na watu watatu.
Anashinda anacheza na watu watatu.
Kwa sababu Simba anacheza na watu watatu ukweli.
Performance ya Simba imeonekana kuwa chini kwa baadhi ya wachezaji. Hii iko wazi ni kwamba mnacheza huku mnaitazama fainali ya CAF Confederation Cup.
Nasema hivi, Simba Sports umeona kucheza yani kiwango cha chini, wale wamechoka, sio kwa sababu ya fainali. Wamechoka. Fainali iko tarehe 17 huko wapi huko? Wale wamechoka, wamecheza mechi nyingi na wamecheza kwa nguvu. Wametumia nguvu kubwa. Kwa hiyo sasa hivi wamechoka, na ligi, bodi ya ligi nayo inawaambia kwamba lazima mechi zao wamalize. Umeona? Sasa unafikiri watachezaje?
Tarehe imepangwa. Kauli na tunanukuu baadhi ya mashabiki na viongozi wa Young Africans na wanachama kwa ujumla wadai kuwa hawatoingia, hawatopeleka timu uwanjani, na walichapisha baadhi na jezi wakidai kuwa hatutacheza mechi. Makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji aliandika kwenye kurasa za kijamii akidai kuwa yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Young Africans itacheza dabi tofauti na tarehe 8. Ikitokea Young Africans hawajaja uwanjani, tunaamini kuwa soka letu linaweza likakumbwa na janga pale ambapo FIFA wataingilia kati.
Nasema hivi, unajua, sikiliza nikwambie. Wewe ukiwa na watoto, basi ujue watoto wale wote baba yao ni wewe. Hili swala aliwahi kuliongelea Jakaya. Unapokuwa na watoto basi ujue watoto wale wote baba yao ni wewe. Sasa usiwe na upande mmoja ukalalia sana, upande mmoja ukawa uko juu. Unaweza ukamwasili yule ulomlalia, yani yule alikuwa juu akaasilika na hawa wengine walikuwa chini. Kwa hiyo unatakiwa wewe uweke vitu sawa. Sasa mimi ninachosema bodi ya ligi, mimi mpaka sasa hivi sijajua tatizo nini, kwa sababu hawajatuambia waliahirisha ile mechi kwa tatizo gani. Wewe unakumbuka? Umesikia?
Sio mpaka sio wenyewe hatujaelewa sababu ilikuwa nini.
Inatakiwa kwamba waseme mechi iliahirishwa 1 2 3 4. Kama kulikuwa na kigezo cha hatari, basi wale wanaolinda pale ulinzi waambiwe kwa nini kulikuwa na jambo 1 2 3. Lakini mpaka sasa hivi hawajasema ile mechi wameahirisha kwa sababu gani. Sasa hata ukiongea unaongea tupu tu. Ndio maana hata hao Young Africa wanasema kwamba sisi hatuchezi, kwa sababu wangeambiwa bwana mechi tumeahirisha kutokana na 1 2 3.
Hawaiamini bodi ya ligi kutokana na kwamba Simba Sports Club walivyodai kuwa hawatafika uwanjani, bodi ya ligi na yenyewe ikathibitisha kuwa mchezo wa
Ndio maana nakwambiaje, hiyo Simba walipeleka barua yao kusema hawatofika uwanjani, ina maana kwamba yule muhusika alisema mechi iko pale pale. Asubuhi kufikia saa 8 sijui saa ngapi ile anasema mechi imeahirishwa.
Umeona? Hapa sasa ndio kuna kizungumkuti hapa. Kuna nini? Kitu gani kimetokea mpaka leo wamekitamka? Wanasema kiasilia cha nini wenyewe wamesema siji hali hatari. Hali hatari ya nini? Oh, kuna mabonsa wa Yanga walikuwa pale. Mabonsa wa wawili au watatu wa Yanga wanaweza kumiliki askari 12 au 13 pamoja na ubonsa wao.
Na Simba kutoa taarifa kuwa hawatafika uwanjani, sababu ilikuwa ni nini?
Hawasemi. Wamesema. Wanakwambia wamesema wewe Simba wenyewe wametamka kwamba si hatukufika uwanjani kwa sababu fulani, walisema.
Wao walisema sababu kuu ambayo iliyofanya wasifike uwanjani ni kuzuiliwa kuweza kuingia kufanya mazoezi ya mwisho.
Na nani?
Baadhi ya mabausa, ikisemekana
Kwa sababu ukiangalia kwenye clip ile kulikuwepo na defender liko pale. Nani aliwazuia kuingia?
mabausa wa Young Africans
Wao wazuie Yanga kuingia. Wao mabonsa wana funguo za uwanja wa Taifa.
walio getini.
Ndio nakwambia wana ufunguo lao. Wao ndio wamewazuia. Wana funguo za pale. Kwa mujibu ninavyosikia mimi kwamba wakati wao wanaongea ongea vile, yule meneja siji nani anashughulikia kutafuta ufumbuzi wa ufunguo kuingia pale, wao wameondoka. Sasa tatizo nini?
Mzee wangu, unaiona dabi ya Kariakoo mnamo tarehe 15 mwezi ujao.
Mimi nasemaje? Mimi siwezi kupiga ramli, manake hiyo ukizungumzia hivyo unapiga ramli. Mimi siwezi kupiga ramli. Tusubiri hiyo tarehe iliyopangwa, kama Yanga wataenda sawa, hawatoenda sawa, jibu litapatikana, nani atapewa adhabu na ligi ya Tanzania itakuwaje. Basi. Lakini mimi ninachokuambia, mimi nasema tutakuja kupata gongo au lungu kama walopata Kenya.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nakwambia hivyo hivyo. Kwani Kenya walifungiwa kwa sababu gani? Si ujinga ujinga kama huu. Ujinga ujinga kama huu Kenya walifungiwa.
Young Africans watakapoacha kutokea katika mchezo, ikatokea wamenyang'anywa alama na magoli pia, kana kwamba kuna jambo litafufuka upya na hawatakubali.
Mimi ndio maana nakwambia itakuja kutokea issue kama iliyotokea Kenya. Mimi toka niko mdogo naijua iko Sunderland mpaka imebadilishwa imeitwa nini Simba. Sijawahi kuona hata siku moja Simba na Yanga ikashuka daraja. Hakuna. Hilo swala hakuna. Hilo usisikie. Ndio maana wanaumiza kichwa. Nani wamkate pointi, nani wamshushe pointi. Sasa sisi tunataka kuona mwaka huu inakuwaje. Ndio ligi itakaa sawa. Kwa sababu viongozi wanaongoza wale bodi ya ligi vichwa vyao havikai sawa. Wale asubuhi ile ile wangesema asubuhi ile ile, jamani mechi hakuna. Basi lakini asubuhi mechi ipo. Ikifika time fulani mechi hakuna. Ina maana kwamba unaonekana tayari wewe ushamkumbatia mwanao Simba.
Kwa hiyo hukumu moja kwa moja na lawama ziendee bodi ya ligi kwa hili ambalo linaendelea mpaka hivi.
Nani sasa? Wewe unafikiri nani? Simba aende kapeleka barua pale, hana tatizo. Simba kapeleka barua pale kwamba mimi sichezi. Walimuuliza uchezi kwa sababu gani? Au wao bodi ya ligi washasema kwamba sisi tumeahirisha mechi kwa sababu 1 2 3, wametoa sababu. Umezisikia?
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans na viongozi wanadai kuwa hawaiamini TFF kutokana na Simba walivyoposti.
Ndio maana tunakwambia hawaiamini kweli. Mpaka sasa hivi hawajatoa tamko la aina yoyote kuhusu wameahirisha mechi kutokana na 1 2 3 4 5 6 10.
Wanadai TFF iko upande wenu.
Ndio nasema hivi. Ninachozungumza TFF iko upande wa Simba kweli. Hilo linajulikana.
Iko upande wa Simba.
Ndio. Mbona hawajatoa jibu? Jibu mbona hawajatoa? Mechi ilichezwa tarehe ngapi? Unakumbuka? Ilikuwa ichezwe tarehe ngapi? Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi ilikuwa? Eti mwezi wa ngapi ilikuwa ile? Tarehe 8 mwezi wa ngapi? Ile mechi ilikuwa ichezwe tarehe 8 mwezi wa ngapi?
Kwenye tarehe 8.
Mwezi wa 8 ilikuwa. Mpaka leo unasemaje? Kwa nini hawajatoa jibu? Jamani, nyinyi mnahangaika, mnaenda kasi, mnaenda wapi, mnaenda wapi? Lakini sisi tunachowaambia mechi tuiahirishe kwa sababu ya 1 2 3. Wananchi wajue.
Mzee Chembela, kwenye barua ilikuwa wameandika kuna upendeleo unaofanyiwa. Unafikiri kuna upendeleo gani ambao unafanyiwa wenzenu nyinyi hamfanyiwi?
Sasa kama hakuna upendeleo, wameshatoa jibu. Wametoa jibu.
Mechi imeahirishwa, wametoa jibu kama hamna upendeleo nini? Wanaogopa nini kutamka?
Au nafikiri yale barua toka mliposubmit ya rufaa masaa 72 yalivyoisha, mlipokuwa mjajibiwa, ndio mnahisi kutakuwa kuna upendeleo umefanyika?
Kwa nini hujajibu? Kwa nini hujajibu? Kwa nini hawajajibu? Mpaka leo hii hawajajibu. Kwa nini hawajajibu?
Lakini mzee wangu, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema kuwa ni mtego ambao Young Africans wanauweka siku hiyo ya tarehe 15 mechi itakuwepo na wao watafika uwanjani, lakini wanafanya kuwaaminisha baadhi ya
Hawa wanazungumza tu, hawa wanazungumza tu. Sikiliza brother, nikwambia hawa wanaongea tu wao wenyewe binafsi yao. Lakini kama viongozi wanasema mechi hamna, hamna. Shabiki wewe inakuhusu. Unajua mipango yao ya viongozi unaijua? Mpaka useme kwamba mechi itachezwa tu. Wao wenyewe viongozi washasema mechi hatuchezi, basi hawachezi. Wanataka kuona kitu gani kitatokea.
Tarehe 15 ligi itakuwa imeisha ya mwezi wa 6, wao wameweka mechi ya dabi. Hii kwa tafsiri yako na miaka ya nyuma ulishawahi kuona kitu kama hichi?
Nakwambiaje, watapanga wanavyopanga. Mimi sijawahi kuona, lakini watapanga wanavyopanga. Umeona? Lakini mimi nasema wale mabwana wamekwama. Ndoano imeshawakaa hapa rohoni. Cha kufanya hawakijui. Cha kufanya wale mabwana hawakijui. Hivyo kwa nini wewe yani hata kama ndio hiyo kesi? Masaa mangapi yamepita? Kwa nini uambie ukweli? Unamwogopa nani? Kama Yanga waambie, kama Simba waambie. Kila siku maneno hayo hayo tu. Ni uzembe, na kwambia itakuja kutokea kama Kenya. Wewe utakuja kuniambia mimi.
kupigwa adhabu kali sana.
Yaani tutapigwa adhabu sisi na FIFA. Wewe tulia tupo hapo.
Na imekuwa mara ya pili tunashuhudia dabi na vurugika. Ya kwanza ndio ile ambayo masaa yalisogezwa mbele, mechi imekaribia, Young Africans wakaja saa la awali, Simba wakaja saa la pili.
Ndio maana nakwambiaje? Ndio watu wanataka kujua nini sababu. Bodi ya ligi nini sababu?
Sasa una lipi la kuishauri bodi ya ligi kwa ujumla pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu wale ambao wamekuwa wakizungumza mengi, sintofahamu zimekuwa nyingi, kila mtu akitamka la kwake?
Mimi namwambia yule bwana nani, si ndio yule Kisuguto au nani kile? Nani anaitwa yule Kisuguto? Yule mwenyekiti si wa bodi ya ligi nani? Kiguto. Afanye, aondoe aibu, aondoe huruma, aondoe kupenda, aondoe kila kitu. Atamke wazi. Watu wajue. Jamani, sisi tulikaa kwa muda wote tulikuwa tunachunguza kitu gani? Lakini sasa hivi tushajua 1 2 3 4 5 6. Vitu vijulikane. Sasa ukiwa wewe aliyefanya mwanao unagugumia rohoni, unataka aje apigwe moto. Ndio hiyo naambiwa mwanao mchawi, mwanao mchawi uamini. Mtoto wako mchawi uamini. Mwanao mwizi uamini. Siku anapigwa moto uwanjani kwako tunasema mwanangu, mwanangu, inasaidia nini? Tutakuja kupewa adhabu kali kweli, usio masiala.
Okay, shukrani sana mzee Mchembele.
Nasema hivi, waambie wana Yanga, wana Simba, tukae pamoja tuwasikilize hawa watu wa ligi, bodi ya ligi. Kwa nini masaa 72 mpaka leo hawajatoa jibu? Tatizo nini?
Hajafika labda.
Ha?
Labda haja.
Hajafika masaa 72? Eti kweli hajafika jamani? Sasa kinachogomba kuongea kwamba mechi ile iliahirishwa kutokana na 1 2 3 4 5, wanaogopa nini?
Wanasubiri pia macho.
Kama amekosea Yanga sema, kama amekosea Simba sema. Unachokaa kimya kimya. Ndio yale mambo yale. Refari kaenda kuangalia VAR, anatoka kule yule Mkongo anakaa hivi. Anakuja refari wa akiba, anamwambia nenda kaweke kati pale. Sijawahi kuona toka mimi mpaka napata mamvi, sijawahi kuona mambo kama haya. Hata huko duniani hakuna kile kitu.
Shukrani sana.
Haya, asante.